Mogeni kaire. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione hivi watu wa Meru. Basi kwanza mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Kiutine, watu wa Igembe Central na watu wa Meru kusema asante sana kwa kura zenu. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, Mungu akatubarikia tukapata ushindi. Si ni kweli? Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza, kazi ndio itaendelea. Si tulikubaliana kazi ndio itaendelea? Ama tulikubaliana namna gani? Ni kazi iendelee, sio? Na ndio sababu hiyo nimeketi chini na viongozi wenu wa Meru na tumekubaliana vile kazi tutaendesha sasa kutoka hapa. Mwaka uliopita tulitumia mwaka huo kupanga maneno na kulipa madeni ya wale watu wa handshake na watu wa BBI na wale watu wa rege. Sasa tumemaliza hiyo kazi, sasa kazi imebaki ni ya wananchi, tufanye kazi, tufanye maendeleo. Si ndio? Mimi najua barabara yenu hii ya Kiutine kwenda mpaka Murera, si namna hiyo? Tumetengeneza lakini haijakamilika na bado imeanza kupata potholes. Sasa nimeambia waziri wetu wa mambo ya barabara, mimi nimewawekea shilingi milioni 100 ingine ya kukamilisha hii barabara. Na kwa miezi 6 ijayo hii barabara itakuwa imekamilika. Tumeziba potholes yote na tumetandika lami tena juu ya ingine. Tumekubaliana? Vile vile tumekubaliana ile barabara yenu ya Kore, si ndio? Ehe, hiyo barabara ya Kore inatoka hapa Kiengu, si ndio? Alafu inaenda mpaka Ndhabiru, alafu inaenda mpaka wapi? Kanjo. Ama ni gani ndio mlikuwa mnasema? Ni hiyo hiyo ya kutoka Kiengu kwenda Ndhabiru kwenda mpaka Kanjo, ndio hiyo. Sasa hiyo barabara mimi nimekubali, nitawawekea kwa mpango, nijenge niweke lami. Tumekubaliana jameni? Kuna barabara ingine ya kule Kangeta ambayo inaenda mpaka Isiolo, pia nitaenda nipange huko nikienda Kangeta. Tunaelewana? Si tulisema kazi iendelee? Ama mnasemaje? Vile vile ngoja. Sasa nyinyi mbona mnaniharakisha? Kwani mmesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Na nikiamua nilale hapa mtafanya nini? Sijui kama tunaelewana. Sasa hiyo barabara mmesema ingine ya Adhero, si ndio? Sasa nyinyi mnataka yote ijengwe siku moja? Si munipatie nifanye kwa mpango hivi ama namna gani? Ndio nitafute pesa. Tunaelewana? Mimi nataka niwahakikishie hata hiyo barabara ya Adhero, wabunge wenu wamenieleza na tutaweka katika mipango yetu. Hapa Kiengu mumepata DCC mpya, si ndio? Hapo tumewawekea sub county. Hawa waheshimiwa wameniambia pale hakuna mjengo ya kutosha mahali mnaweza kwenda kupata ID na mambo yenu mengine, na nimekubali nitaweka milioni 20 tuwajengee, kwamba tujenge DCC office pale na vile vifaa zingine, na kama hiyo pesa haitatosha nitawaongezea mpaka tuhakikisha kwamba kazi yenu, ile huduma mnatafuta kwa serikali inapatikana mahali karibu, ndio muweze kuendesha mambo yenu, msisumbuke kutafuta huduma ya serikali mahali mbali. Tumekubaliana? Watu wa hapa Kiutine tumekubaliana? Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu wakati mmoja nililand kwa ile shule, na hiyo shule ilikuwa shule inakaa kama boma ya ng'ombe, si ndio? Sasa nimerudi hapo tena. Siku ile nilisema tutawasaidia kujenga madarasa 5. Sasa imekamilika pamoja na administration block. Lakini pale bado iko madarasa mengine mingi ya mabati.
Unasikia sasa hii dunia vile iko shida. Sasa nimekubaliana na huyu mjumbe wenu, si ndio? Huyu Kele. Nimekubaliana na yeye, ile pesa ya CDF tumempatia, atapanga mambo ya masomo ya watoto wa hapa, si ndio? Ikiwemo kujenga madarasa. Lakini hii ya St. Mark sasa hiyo mimi nitachukua nijenge nikamilishe. Nimekubaliana, nimemwambia waziri wangu hapa Bwana Machogu, yuko hapa mwenyewe. Huyo waziri nimemwambia atafute milioni 10 ya kwanza tuanze kukamilisha hii shule ya St. Mark hapa. Hiyo madarasa yote nataka nijenge kwa sababu mimi nataka tubadilishe sura ya hiyo shule. Si namna hiyo? Kwa sababu ni watu wazuri sana, walinipatia uwanja siku moja nikaland pale, ndio nikapata kuona shule ile ilikuwa na matatizo sana. Kwa hivyo hiyo shule yenu nitawajengea na nihakikisha kwamba iko sawa sawa, watoto wenu wapate mahali ya kusoma. Nimeshuka tena kwa shule ingine huko. Ati inaitwa Baibario. Pale nimeshuka nikaona pia iko kidogo namna hii. So kuna maneno pia nimepanga ya Baibario hiyo, ili pia tuinue hiyo shule ndio ikae shule mzuri. Si namna hiyo? Kwa sababu hata nyinyi ni watu wazuri. Mimi vile vile nataka niwaeleze hivi. Mbali na hiyo mambo yote ambayo nimesema, leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya mambo yenu ya maendeleo ya barabara ya hapa kwenu, na vile vile mambo ya stima. Mimi najua ya kwamba stima haijafika kwa nyumba ya watu wengi hapa, si ndio? Na tumeketi chini na waheshimiwa wenu, tumekubaliana na nimewaeleza katika mpango yetu ya mwaka huu hapa Meru County tumeweka pesa bilioni 1 na milioni 240, 1.24 billion ya Meru County ya mambo ya stima, ya kusukuma stima mpaka ifike kwa manyumba ya wananchi 20,000 wapya hapa katika Meru County. Hapa katika constituency hii yenu, mheshimiwa unisikie vizuri, katika constituency hii tumeweka milioni 300 ya kusukuma stima ifike kwa nyumba ya hawa wananchi. Hapa Igembe Central tunataka kuunganisha watu 4,000 wapya katika mambo ya stima. Nyinyi mko tayari? Wewe mheshimiwa na viongozi wale wengine mtatuambia ni sehemu gani bado iko giza, ndio tupeleke stima huko, tuwakishe stima, tuwe na mwangaza, ndio shetani ahame. Si nimesikia shetani anapenda mahali iko giza, tuwakishe taa ndio shetani aende hawaje kutusumbua, si namna hiyo? So tumepangana namna hiyo. Wewe mheshimiwa umesikia, tumeketi chini pamoja na nyinyi juzi na tumekubaliana mipango ya hapa. Tena nimeambiwa ya kwamba hata hapa kwenu mambo ya soko tulikubaliana ya kwamba lazima tuwe na soko mahali kina mama na wafanyabiashara wanaweza kufanya biashara yao, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna heshima, si namna hiyo? Ndio nimekuja hapa Meru leo, tunaanzisha soko 9. Tunaweka pesa hapa karibu milioni 500 ya kujenga masoko yenu hapa Meru County. Naenda kuanzisha ile leo dia hii ya Kengu, na nihakikisha kwamba ile ingine huyu Madam Governor atapata ndogo ndogo na mimi nitamsaidia. Tumekubaliana. Vile vile mambo ya soko pale Kangeta, nimesema tunajenga soko kubwa pale Kangeta, mnanisikia? Alafu tutarudi tujenge soko ingine hapa Kiengu. Tunaelewana? Tuhakikishe ya kwamba biashara inaendelea mahali kuna heshima, stima, maji, usafi. Ndio tuhakikishe kwamba kila mtu anafanya biashara yake kwa njia ya sawa sawa. Tumekubaliana? Vile vile mimi nataka niwaambie nimefika hapa katika kaunti yenu ya Meru kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hawa vijana tuwapangie ajira. Vijana mko? Mimi nataka nisikie vijana wa hapa Kiutine muko? Vijana muko? Munisikize kwa makini. Sawa sawa. Hii serikali yenu mliochagua safari hii Tuko na mpango kamili ya kuzalisha ajira ya hawa vijana. Muda mrefu serikali haijakuwa na mpango yeyote kwa ajira ya vijana wetu. Tunasomesha vijana, tunatumia pesa nyingi, lakini hatujakuwa na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba wale wanatoka shuleni, wale wanatoka college, wale wanatoka university, kuna mpango ya vile watapata ajira. Sababu hiyo ndio safari hii tumeweka mpango kamili, na mimi nataka vijana wa hapa Kiutine mnisikize. Vijana, mnanielewa? Tuko na nafasi mara tatu ya nyinyi kupata ajira. Vijana, mnanisikia? Mara tatu. Number 1, nimekuja hapa Meru tangu jana kuanzia ya housing. Hiyo mradi ya housing tunataka kujenga nyumba 10,000 hapa Meru County katika phase 1. Hiyo manyumba 10,000 tunataka vijana 20,000 watakaofanya kazi hiyo. Tunataka vijana plumbers, tunataka architect, engineer, mason, electrician, hata mtu ya mkono tunataka. Tunataka watu watakaofanya kazi katika kampuni ya simiti, tunataka wale wanafanya kazi katika kampuni ya chuma, tunataka wale transporters huko katikati, tunafanya kazi kwa kware watuletee kokoto na mawe, na tunataka wale wanafanya kazi kwa site. Vijana wa hapa Kiutine na Meru na Igembe Central, nyinyi mko tayari? Vijana mko tayari? Mimi nataka vijana wanisikie. Kazi yenu sio kupigana, kazi yenu sio fujo, kazi yenu sio kufanya mambo haya madogo madogo. Wewe ujipange na kazi. Nyinyi mnanielewa? Na kazi haiwezi kuja kutafuta wewe nyumbani, lazima ujipange. Si namna hiyo? Mnanielewa? Mnanielewa? Jana nimeanzia hatua ya kwanza ya kupanga mambo ya housing hapa Meru. Mimi nataka nijue kutoka vijana wa Meru, nyinyi mko tayari kwa hiyo housing? Mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Namna gani? Ikipata tax utafanya na carpenter na hiyo ingine plumber na hata hiyo ingine ya mkono. Mko tayari? Mko? Wale wanasema tuko tayari, nione kwa mkono. Sawa sawa. Jambo la pili, nataka mnisikize nyinyi vijana tena. Kama hapo kwa housing haujapata ajira, tuko na mpango ingine ya digital jobs. Mimi nimekuwa hapa juzi, nimekuwa hapa jana, nitakuwa hapa mpaka kesho. Tumekubaliana na hawa wabunge, huyu Kele akiweko. Tumekubaliana ya kwamba kila ward tunajenga ICT hub, mahali tutaweka kompyuta. Huyu Kele tumebadilia ya Kenya. Wacha mambo ya Simba kwanza, tupange kazi yenu kwanza, ama namna gani? Si ndio? Si huyu Kele mnajua ako na kazi na ako na mshahara. Wewe uko na kazi, uko na mshahara, si tupange kazi yako ndio kila mtu akuwe Simba? Ama mnatakaje? So tumekubaliana hivi, sikiza nyinyi vijana, kwa sababu lazima niwaelimishe, kwa sababu Mungu na nipatia. Ndio, sikizeni. Huyu Kele tumekubaliana. Mimi nimesign sheria mpya ya CDF. Hiyo CDF tumeweka pesa ambayo itajenga ICT hub katika kila ward katika taifa letu la Kenya, ikiwemo ward zenu. Ngapi iko ward hapa? Wards 5 ya hapa Igembe Central itakuwa na ICT hub. Nyinyi mnanisikia? Huyu Kele atajenga ICT, Machogu waziri wangu ataleta makompyuta 300 400 kwa kila ward. Na mimi tayari nimepanga ajira na Wajerumani. Waziri kutoka Ujerumani alikuwa na mimi jana jioni, tukikubaliana vile hawa vijana watafanya kazi wakiwa hapa Igembe Central, lakini wanafanya kampuni zile zenye ziko Ulaya, zenye ziko Ujerumani, zenye ziko huko Marekani. Nyinyi vijana mko tayari? Na kazi yetu ni kuleta hapa kompyuta na kuleta internet. So nyinyi vijana, kazi yenu itakuwa ni kufinya kompyuta. Nyinyi mtashindwa kufinya kompyuta? So mimi nataka niwaambie, you have an opportunity. Na munisikize kwa makini, mko na opportunity mzuri ya kufanya hiyo kazi.
Jambo la tatu, tunawapangia export ya labor na tumekubaliana vile tutafanya hivyo. Vijana wa hapa Kiutine tuko pamoja. Tupange ajira yenu ama mnataka kuendelea kukaa hivi hivi? Tuwapange na kazi. Mnasema tuwapange na kazi ndio kila mtu awe na pesa kwa mfuko. Tumekubaliana hiyo kazi tufanye vizuri. Mimi nataka niwaambie vile vile tumekubali mambo ya afya. Tulikubaliana ya kwamba lazima tubadilishe mambo ya afya. Mimi nataka niwaambie hapa Meru vile tumefanya Kenya. Kenya tumeajiri community health promoters 100,000. Hapa Meru tuko nao 3,700. Tumekubaliana na county government yenu ya Meru, na mimi nimetoa kits our community health promoters. Mnaona kit kama ile? Ukiona hiyo kit uone kama hii. Hii tumelete kama serikali ya Kenya. Kila kijiji kutakuwa na muuguzi hapo kijiji. Atakuja nyumbani akupime pressure, akupime sukari, akuambie kama uko na ugonjwa na akupange vile utaenda hospitali. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Mimi niliwaambia vile vile ile gharama ya NHIF ambaye ni shilingi 500, niliwaambia tutakuwa na sheria mpya. Huyu Kele na wabunge wengine wamenipitishia sheria ine mpya ambayo itasimamia mambo ya matibabu ya Kenya. Na hiyo sheria ine inasema mambo matatu ya muhimu. Number 1, inasema ya kwamba wale watu wanalipa 500 saa hizi kila mwezi, kama mapato yako iko chini, tutakupunguzia kutoka 500 mpaka shilingi 300 kila mwezi. Wewe mwananchi ambaye huna uwezo, hana uwezo, wewe ambaye huna NHIF leo kwa sababu huna uwezo, tumesema serikali ya Kenya itakulipia wewe mwananchi ambaye huna uwezo. Nani hana NHIF hapa nione? NHIF. Sasa wewe kama huna uwezo wa kulipa, tutakupima kwanza kama wewe ni mtu tu ambaye unakataa kulipa. Lakini kama huna uwezo, sisi tutakulipia kama serikali ya Kenya, ndio ukienda hospitali utibiwe, uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, kwa hiyo sheria mpya tumekubaliana vile vile ya kwamba sio vizuri mwananchi anakuwa mgonjwa, kansa, saratani, hypertension, diabetes, 500,000, milioni 1, milioni 2, anauza ng'ombe, anauza mali kwenda kulipa hospitali. Tumesema ya kwamba tutakuwa na hazina maalum itakayogharamiwa na serikali ya Kenya kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya tena anauza mali yake kwa sababu ya kulipa hospitali. Bili yote ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Ama mnasemaje watu wa Kiutine? Mnataka kuendelea kuuza ng'ombe yenu kulipa hospitali? Si tubadilishe sheria? Mimi nishabadilisha sheria, lakini kuna watu wachache wameenda kotini ati wanataka kuzuia ati nyinyi muendelee kuuza ng'ombe zenu. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kuuza ng'ombe kwenda kulipa bilo? Mnataka ati mtu wa 500 asishukishiwe ikuwe 300? Si mnasema huyu mwenye hana uwezo tumlipie kama serikali? Si namna hiyo? Mimi ya kwamba tuko na mpango mzuri, tumepitisha sheria, ni katiba ya Kenya inasema, nyinyi mlipiga kura mkapitisha manifesto ya Kenya Kwanza, na mimi nataka niwahakikishia kwamba tutabadilisha Kenya hii. Hakuna mwananchi atalipa bili ya hospitali, tutalipa kama serikali ya Kenya. Tuko pamoja jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tupange ajira hawa vijana. Unajua nilikuwa naambia juzi, nilikuwa nasikia hii watu ya story mingi, hawa watu wa maandamano. Mimi wanapinga hii maneno ya kupanga ajira ya hawa vijana, wanapinga housing, wanapinga export of labor, wanapinga mambo ya digital jobs. Mimi nikauliza, sasa nyinyi mnapinga hii kazi yote, hawa vijana mnataka kuwapangia nini? Ati tumewapangia maandamano. Mtu unaweza kufanya maandamano kama ni kazi? Maandamano inalipwa. Mnataka tuendelee na maandamano ama tupange ajira ya hawa vijana? Si tupange kazi ya hawa vijana? So kazi iendelee. Tupange hii kazi. Housing mnasema iendelee isiendelee?
Wala wanasema housing iendelee, nione kwa mkono. Si nyinyi ndio kusema Kenya hii ama ni aje? Kuna public participation kuliko hii yenu? Si amri yenu ndio amri ya Mungu? Kwa hivyo mimi niko na amri ya kutosha, nitasongesha mbele. Ama mnasemaje jameni? Watu wa Kiutine tumekubaliana? So hiyo kazi ingine yote ambayo mmesema, nimekubali ya kwamba hapa Kiutine bado tuko na walimu ambao hawatoshi. Na ndio sababu mwaka uliopita tuliajiri walimu 56,000, lakini bado tuko na pengo katika shule zetu. Ndio nimekubaliana na hao wabunge tena mwaka huu tunaajiri walimu wengine 20,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba mtoto kila Mkenya anapata kusoma, kwa sababu masomo ndio usawa. Mtoto wa lakini wanakuwa sawa kwa sababu ya masomo. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Tuendelee tusiendelee? Kazi. Tupange mambo yenu ya barabara, tupange ajira ya hawa vijana, tupange mambo yenu ya matibabu, watoto tuwasomeshe. Hivi kuna wachache ati wameenda kuambia watoto wa JSS ati warudi nyumbani, ati serikali ya kusomesha watoto wa JSS. Mimi nataka niwaambie mchana mapema nikiwa hapa Kiutine Meru, serikali ya Kenya tumetoa 7.4 billion pesa ya serikali kusomesha watoto wetu wa JSS. Kwa hivyo hakuna mwalimu anaruhusiwa eti kuuliza pesa kutoka kwa wazazi kwa masomo ya junior secondary school. Nyinyi mnanielewa? Mimi nasema hivi, kila mtoto wa Kenya mahali popote walipo waende shuleni kuanzia kesho. Wale waliorudishwa nyumbani ati hakuna pesa ya serikali, I want to confirm the government of Kenya has released sufficient resources to all our schools. Our junior secondary school students can go to class. Tumekubaliana jameni? Mumesikia mimi wazazi? Kila mzazi mahali alipo Kenya ajue ya kwamba serikali imelipa gharama ya masomo ya watoto wa primary, wa JSS, wa secondary, wa TVET na wa university. Mwaka huu, mwezi huu peke yake ya Januari tumetoa pesa bilioni 60 ya kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Kiutine? Tumekubaliana? Tuendelee na kibarua. Sasa huyu Kele mimi nauliza nyinyi. Nyinyi mnamjua, mlipitisha huyu Kele mlango ya nyuma. Sasa mimi nauliza nyinyi, huyu Kele afanye na mimi ama aendelee na wale? Afanye na mimi? Awachane na wale? Tufanye pamoja. Ndio tujenge hii barabara na tuunganishe stima na tupange ajira hawa na tujenge kengo hapa na tupange watoto wetu wasome. Hebu nione wala anasema Kele. Nyinyi ndio mumempatia, mumemwamurisha afanye kazi na mimi na timu yetu ya Riggy G na hao wengine. Hebu nione tena kwa mkono ndio Kele aone. Sasa Kele, sasa sikia wewe Kele. Hawa unaona hapa, hawa ndio wadosi wetu. Na wakiamua wameamua, na sisi ni kufuata. Si ndio? Tuko pamoja? So wewe Kele, sasa mambo yako iko sawa. Wananchi wametoa amri, wamesema tufanye kazi pamoja ndio dunia iweze kusonga mbele. Si ndio? Kabla ya Kele, si mnajua niko na Deputy President ambaye ananisaidia kazi hii. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Riggy G. Aya, wasalimie.
Mwega. Bandu betu mugeni. Mugeni kairi. Happy New Year. Mumefurahi kuona kiongozi wetu. Rais wetu, tunakushukuru. Wewe ulikuja hapa ukiwa naibu wa rais na ulikuwa na matatizo mengi. Ulikuwa umehangaishwa, ulikuwa umeshurutishwa, ulikuwa umefinywa. Ulipokuja kwa hii shule kutoka.